Ziara hii ilikuwa kwanza kuja kuangalia usalama wa kambi hizi. Tumeanzia Shimo la Hela. Shimo la Hela kambi hiyo nimeifunga leo pale, kwa sababu tayari imejaa maji pale. Maji hakuna sehemu ya kusema kama hapo. Imejaa maji. Nimeifunga kambi hiyo pale Shimo la Hela. Kambi ambayo nimeikubali sasa ni kambi hii ya Kitumbini. Kambi hii ya Kitumbini nimeikubali kwamba iendelee kuwepo, na kambi zingine za Mtombori, Kibingoyo pamoja na Mkwajuni, hizi ziendelee kuwepo kwa sababu ziko juu, maji hayafiki katika kambi hizo. Kuhusu usalama wa kambi pia nimeuona pale, ndio maana nikafunga. Hapa usalama unaonekana kuwepo. Kuna jeshi la akiba limewazunguka, wako hapa askari. Pia usalama pia wa chakula pia unaonekana, chakula kiko pale mpaka sasa hivi hakijaharibika, ambacho nitakigawa leo, nitakikabidhi leo kwa wananchi. Pia usalama wa vyanzo vingine kama vyanzo vya maji. Nimekuja hapa na mtaalamu wa afya ambaye atatuambia chanzo cha maji kiko wapi hapa, na maji pia atatoa dawa ya kutibu yale maji, kwa sababu hali ya hapa inatakiwa pia maji yapatikane. Kingine ni huduma za matibabu, huduma za afya. Nimeagiza, nimemwambia mkurugenzi kwamba kuanzia kesho zahanati ifunguliwe hapa. Zahanati ifunguliwe hapa. Watumishi wa afya walioko pale Mtunda waje hapa na wengine waongezewe hapa kuhusu huduma ya afya. Pia lengo jingine ambalo nilikuwa nalifanya ni kuangalia njia ya usafiri wa msaada hii. Nimemwagiza mhandisi wa TARURA afungue njia iliyofungika hapa kutoka Kikale mpaka kuja Mtunda hapa, ili kwamba hata tani 3 ziweze kufika hapa. Pia nimeagiza kwamba senta ya misaada inayokusanya misaada yote itakuwa inapokelewa Kibiti, lakini senta nyingine ya pili itakuwa hapa. Manake chakula kikipokelewa kule kisafirishwe kuja hapa. Hapa pawe na gara jingine kubwa. Pawe na gara jingine kubwa, kwa sababu hapa itakuwa rahisi kupeleka Mtombori, itakuwa rahisi kupeleka Mkwajuni, itakuwa rahisi kupeleka nani Kibongoyo. Kambi hii ni kubwa, ina wananchi wengi. Kuna kaya 153 ambazo mpaka kufikia jana, lakini mpaka leo zimeongezeka. Sasa zimefikia 623. Manake wale watu wanaotoka pale nani pale wapi pale Shimo la Hela watakuja hapa, na wengine wote kule tunataka waje hapa. Hapa ni sehemu salama mpaka kwenda huko. Tuweze kuongezeka kwenda huko, kwa sababu mvua hizi haziishi leo. Mvua hizi mpaka mwezi wa 6, ndugu zangu, bado zipo sana mvua hizi. Kwa hiyo sasa hii kambi iwe kazi, kambi iimarishwe zaidi. Iimarishwe zaidi, maanake huduma zote ziwepo. Huduma za usalama maanake iwepo na polisi OCD, basi utaweka kituo cha polisi pia hapa pamoja na hawa jeshi la akiba. Maanake kwamba kuwe na usalama pia wa wananchi wanaokaa hapa. Pili, naishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ameweza kuona hali yenu jinsi ilivyo. Tarehe 7 tulipokea msaada wa mahindi tani 20. Tukazipokea na tumeanza kuzisambaza. Zingine zimeshafika hapa katika kambi hii ya Kitumbini. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana kwanza kwa utulivu ambao umeendelea kuwa nao. Mpaka sasa hivi chakula kile bado kiko pale. Janga hili limezidi kuongezeka. Kwa hiyo maji yazidi kuongezeka tu huko kwenye makazi yetu kule. Watu wazidi kuhamia hapa. Kambi inahitaji mambo mengi, ikiwa ni kwanza ni chakula. Na waomba wadau kokote kule waliko. Wadau kokote kule waliko, watu angalie Kibiti. Misaada tuliyoipata sasa hivi ni ile tu ya serikali ya tani zile 20. Na mdau mmoja tumempata jana. Na waomba kule wadau kule kokote waliko, Wadau wa wote wale, hata maji nani katoni moja kwangu mimi ni faida kubwa sana. Tuna hali mbaya.
Na kitu kingine kiongezeke, watu wengine nguo zao zimeshapotea, sasa msaada wa
Tuna hali mbaya. Nguo zao zimeshapotea. Malazi hawana malazi, kuni zenyewe hakuna, zimeenda na mvua. Naomba wadau wenye gesi, mitungi ya gesi midogo midogo watuletee Kibiti hapa, tuweze kuigawa kwa hizi kazi zilizoko hapa. Pia hata sola pia. Sola zile pia sola zile tuletewe sola hapa tuweze angalau kutundika hapa nguzo tatu hapa ili waweze kupata mwanga wakati wa usiku hapa. Jamani. Jamani, si nifanyeje sijui. Sijui nipige magoti. Na waomba.
Kwa jina naitwa John Mwakalukwa, ni mrakibu mwandamizi wa polisi ambaye ni mkuu wa polisi wilaya ya Kibiti. Awali ya yote, kama alivyosema mkuu na alivyotangulia wenzangu, nawapeni pole sana. Nawapa pole sana wote mliokumbwa na mafuriko kwenye kaya zenu na mashamba yenu. Wale watu wa Beta, Nganyanga, Nyafe, na Mtunda, wote nasema poleni sana. Kuna jambo ambalo nataka niwasisitize hapa, tuzingatie swala la usalama. Hapa tupo wengi sana, kwa lazima tuangalie usalama. Kwenye mkusanyiko kama huu lazima na kenge wamo, wanasema kwenye msafara mamba na kenge wamo. Kwa kuna watu ambao watakuja hapa kufanya uhalifu, tuwafahamu. Kwa tufahamiane, tuchunguzane, tujuane. Anaweza akasema ametoka Nyafeda, ametoka wapi, kumbe hakuwa huko. Ila baada ya kuona huu mkusanyiko atakuja kufanya uhalifu hapa. Kwa tujuane, tufahamiane kama alivyoelekeza mkuu. Lakini wewe ambaye umekuja kufanya uhalifu hapa, nakupa tahadhari. Wewe uliyekuja kufanya uhalifu hapa, kama umekuja kufanya uhalifu hapa, nakupa tahadhari, ole wako. Tukakuta umekuja kufanya jambo lolote la uhalifu katika ile eneo ambalo kuna watu wenye waliopata maafa ya mafuriko.
Katika kambi hii.
Hili ni janga. Sawa jamani? Kwa wewe uliyejipanga kufanya uhalifu, tunakupa tahadhari. Wewe uliyejipanga kuja kufanya fujo kwenye chakula cha mgao, kwenye msaada wowote utakaotolewa hapa, tunajipanga na hilo. Serikali yote imeangalia hapa. Watu wa usalama wote tumeangalia hapa. Kwa hiyo tunakumulikeni. Tukikufahamu tutakuchukulia hatua kali.
Kwa majina yangu naitwa Inspector Francisco Oscar Chunji, mwakilishi wa kamanda wa mkoa wa Pwani, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Wananchi wenzangu, tuzingatie tahadhari katika maeneo haya. Tunajua maji haya yanatokea kwenye mto Rufiji. Sasa kuna mamba, kuna viumbe kwa watoto wadogo. Tuchukue tahadhari sana watoto kuepuka. Wazazi msiruhusu watoto kusogea maeneo ya maji hayo kuogelea. Hatujui maji yanabeba vitu vingi. Pia ile hali ya kutamani kurudi kule ulikotokea, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mvua bado zipo, tuchukue tahadhari. Maisha ukiyapoteza hayarudi. Tukae mazingira haya kwa wakati tunapoendelea kusubiri taratibu nyinginezo.
Mimi naitwa Bahati Shayo, natokea TAKUKURU Kibiti. Sisi kama TAKUKURU pia tunawapa pole kwa maafa ambayo yamewafika, lakini vile vile tunasisitiza ugawaji sahihi wa vyakula pamoja na misaada mbalimbali inayoletwa hapa. Tunaomba misaada inayotolewa na taasisi mbalimbali na serikali iwafikie wadau waliokusudiwa, kwa maana walioathirika na mafuriko.
Sisi ni watu ambao tumefurika. Ninachotaka kukikumbusha, kama kuna mbegu za mahindi zisogee karibu na sisi tena kwa wakati.
Mbegu. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kama kuna mbegu za muda mfupi wa mpunga isogee karibu tena kwa wakati.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Hayo ndo nilikuwa nataka niyakumbushe, mkuu uondoke nayo.
Baba nakushukuru. Nakushukuru sana.
Haya, asante. Naitwa Ali Asmani Mtulia.
Tumeharibu mipunga, maeka chungu mzima. Kweli tunakaa Mtunda, lakini ni ukulima, tunalima maeneo hayo. Kwa hiyo tumefurika na mambo mengi, ufuta umomo tunapanda katika maeneo hayo yote umefanyaje? Umekufa na mafuriko. Kwa hiyo tunaomba serikali na sisi wana Mtunda watuangalie kwamba sisi tumefurika na vitu vikubwa sana. Alafu tunaomba serikali katika matumizi haya ya maji walioamua wawekeze kwa mradi wa Tanzania, tunaomba wawe wanayavuna kidogo kidogo, kwa sababu Mungu atabiriki kuileta mvua yake.
Nimekuja huyu na huyu nani zimamoto na maboti yake yale yatakuja kuwatoeni mwende Kitumbili pale. Kwa hiyo sasa niwaombe tu kwamba basi mwanze kufunga funga, mkae tayari.
Sasa hii kambi naivunja rasmi. Twende Kitumbini pale, kuna chakula kiko pale na vifaa vingine ambavyo tumeomba kupatiwa. Mahema yatakuja kuwekwa pale Kitumbini. Manake hapa unataka kupika, utapikia wapi? Utaweka wapi jiko la kupikia? Manake maji kuna chini, kuna maji. Na waomba tuhamie pale Mkunguni. Ndio hapa misaada yote tutafikishia pale. Lakini hapa hapakaliki. Mimi naangalia watoto wangu hao. Nawaonea huruma. Maanake sasa huyu atakwenda wapi mtu kama huyu hapa? Sasa kwa sisi watu wazima sawa tunaweza kukimbia. Lakini kwa huyu hawezi chochote. Twendeni sasa hivi bado maji hajawa mengi. Sawa sawa ndugu zangu. Na pia nakwenda kuomba pia msaada mwingine. Kwa sababu msaada uliokuja bado ni mdogo. Na watu sasa hivi tumeshakuwa wengi. Baada ya kusema hayo basi nawashukuru, niwape pole tena ndugu zangu. Pia naishukuru serikali. Nashukuru serikali ambayo imetugaia chakula hicho tani 20. Pia namshukuru mdau, tumepata mdau mmoja. Bado tunahitaji wadau wengine kutuletea, kutupa msaada huu. Bado tuko wengi, chakula kilichopo ni kidogo, yani unga ni robo. Asanteni sana.
Jina naitwa Lukia Omari Mcholo. Tulikuwa shimo la nani Kilindini, tukatoka Kilindini tukaja shimo la hela. Kwa hiyo maji yalipotuzidi, kwa hiyo mpaka sasa hivi tunafanya mpango wa kuondoka Kitumbini kwenye kambi kuu. Na tunashukuru viongozi wetu kwa kuja kutupa changamoto na kuja kututizama na kuja kutupa pole. Tunashukuru sana kwa toka tulipopata maafa, viongozi wetu wakubwa kila siku hawakai siku moja bila kuja kututembelea. Kwa sasa hivi sisi wenyewe tumekubali kusema tutoke maeneo tuliyokuwepo twende maeneo mengine. Kwa hiyo sisi tumekubali, hata kama ikitokea sasa hivi sisi tuko tayari kuondoka.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.